Na tunakwenda kushinda uchaguzi, tunakwenda kuhakikisha kwamba rais wa Chadema anatawala nchi hii. Tutakuwa tunahujumu mali za Watanzania. Tunahitaji wakati tunashinda uchaguzi barabara ziwe safi ili Watanzania waendelee kutumia barabara vizuri. Kwa hiyo CCM, nendeni mkamwambie Mama Samia Suluhu Hassan kwamba kama tutaiba kura, Chadema wamesema hawatadili na polisi kwa sababu uchaguzi hafanyi polisi na hajagombea polisi, tutadili na CCM mitaani. Kwa hiyo mwizi wa kura ni CCM. Mwizi wa kura ni CCM, si ndio jamani? Kama mwizi wa kura ni CCM, tunakwendaje kudili na polisi na kwenda kuchoma kodi zetu ambazo ni barabara? Kwa maana hiyo hatutakwenda kuchoma barabara wala tutatembea na mawe ya kupambana na polisi. Tutakwenda kuhakikisha kwamba tunafuata wezi wa kura mitaani. CCM mjiandae, kura zetu tutazifuata mitaani. Kwa hiyo tunahitaji uchaguzi ulio huru. Chama cha Mapinduzi wakishinda watangazwe, wakishinda Chadema tutangazwe. Lakini tofauti na hapo tunawaambieni CCM, ama zetu ama zenu, kwa sababu huko mitaani hakutakalika hata kidogo. Na ndugu zangu watu wa Mlowo, mtu anayeiba kura ni mtu mbaya sana, kwa sababu ukiiba kura ya diwani, tafsiri yake ni kwamba umeiba haki zote za wananchi wa Mlowo, umeiba haki zote za watu wote katika maeneo ya Mlowo. Kwa maana hiyo, mwizi anayeiba kitu cha watu wengi hapigwagi na mtu mmoja, anapigwa na kijiji, si ndio jamani? Hapigwi na mtu mmoja, anapigwa na kata, si ndio jamani? Kwa hiyo CCM mjiandae kupigwa na kijiji, mjiandae kupigwa na kata, kwa sababu tumeamua hakuna mchezo tena kwenye kura, tutadili na mmoja mmoja safari hii. Kwa hiyo mnatengeneza tu vikundi twa Green Guard. Sisi tunaonea huruma Green Guard. Sisi tuko wengi kupita kiasi, tutawasambaratisha dakika mbili, na tunawaambieni fanyeni mazoezi hata ya kupita hewani, lakini mtashushwa chini na tutawasambaratisha dakika moja. Kwenye kura hakuna mbabe, tunahitaji haki zetu ziweze kutimilika pale, si ndio jamani? Kwa hiyo OCS wapelekee salamu kwamba hatuko tayari tena kupigana na polisi, hatuko tayari kuchoma mali za serikali. Tunachotaka kufanya ni kuwafuata CCM mitaani, mtatukuta CCM wanatuonyesha kura walikoziiba ziko wapi. Huo ndio msimamo wa chama. Huo ndio msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Tumechoka kwa sababu CCM wanatumia polisi, wanatumia wanajeshi. Sisi tunasema hatugombani nao tena, sisi tutadili na tunaokwenda kushindana nao kwenye uchaguzi, kwa sababu huwezi kuwa boxer unapigana na mtu alafu uko ulingoni unaanza kutupa masumbwi kwa watazamaji, wewe utakuwa sio boxer, si ndio jamani? Kwa hiyo polisi ni watazamaji, sisi dili letu tunakwenda kudili na CCM. Tutakutana mitaani huko, mtatuonyesha kura za Chadema ziko wapi. Hatutakubali upuuzi huu. Nataka niwakumbushe kitu kimoja. Serikali ya Chama cha Mapinduzi na nyinyi watu wa Mlowo ni wakulima asilimia karibuni 99. Ni wakulima Mlowo, ni wakulima Mbozi, ni wakulima Songwe na ni wakulima kanda ya Nyasa. Lakini nachotaka kuambieni ndugu zangu wana wa Mlowo, wana wa kanda ya Nyasa na Songwe, ni kwamba nyinyi mnalima mahindi, mnalima kahawa, lakini ukweli ni kwamba mlisikia serikali ya Chama cha Mapinduzi baada ya kumaliza mavuno tumeweka mahindi yetu kwenye magunia. Mama Samia na mtoto wake Bashe wamekwenda kupanga bei za mahindi. Sijui walikuta wapi bei ya namna hiyo. Wakatangaza bei shilingi 50,000. Mimi nilivyosikia wanasema 50,000, nikaenda kwenye vyombo vya habari, ni kwanza nikampigia Bashe. Nikamwambia Bashe, una matatizo gani kichwani? Nikasema unawezaje ukapanga mahindi yetu shilingi 50,000 wakati mwaka jana tumeuza gunia shilingi 100,000 mpaka shilingi 90,000. Nikamwambia niambie ni kigezo gani kilichosababisha bei? Kwa sababu kila siku uzalishaji wa mahindi unapanda, mbolea zinapanda, mbegu zinapanda, alafu unashusha bei za mahindi. Nikamwambia nyie mna matatizo. Nikamwambia kama mmeshusha bei za mahindi basi mjue kama una mahindi yako wewe na Mama Samia uzeni mahindi yenu. Songwe hatutauza mahindi wala kanda ya Nyasa hatutauza mahindi. Haya ndio niliyomwambia. Alipofika Sumbawanga akamwambia huku Songwe wanalalamika, wanasema hawatauza mahindi na kinara wa malalamiko ni Mwakajoka, tunaomba upandishe mahindi. Akapandisha mahindi 60,000. Kesho yake asubuhi nikawahi tena kwenye redio.
Nikamwambia mama, hiyo 60,000 ni ya kwako, tunahitaji mahindi yafike 100,000 na sio fedha unayoizungumza hiyo. Kwa hiyo akafika Tunduma akasema anapiga kelele sana, akapandisha 70,000. Lakini leo namwambia Mama Samia Suluhu Hassan kwamba hiyo shilingi 70,000 bado sisi Wanasongwe, sisi wenye kanda ya Nyasa hatukubaliani na bei hiyo, kwa sababu uzalishaji umepanda sana. Tunahitaji shilingi 100,000 kama soko mliolikuta Zambia. Angalieni serikali ya wauni. Hii serikali ya CCM ni serikali ya wauni. Angalia, umepata bei ya mahindi Zambia wanahitaji tani 650,000. Kongo wanahitaji tani 500,000. Malawi wanahitaji tani 600,000. Hii shirika la chakula duniani WFP wanahitaji tani 600,000. Sasa Zambia wameingia mkataba na hizo tani 600,000 watapata bilioni 680. Tafsiri yake ni kwamba wanauza kila kilo shilingi 1,000, alafu wanakuja kwetu wanataka kununua kilo moja kwa shilingi 500. Hawa watu siwezi kama wezi wengine. Ni serikali gani ya kijinga ambayo inakwenda kuwadalalia watu? Yaani serikali, watu wamelima mahindi, alafu serikali inakuwa dalali kwa wananchi wake ili Watanzania waendelee kuwa maskini. Na ndio maana serikali ya CCM inapenda sana watu maskini, haipendi watu wenye fedha, haipendi watu wawe na maisha mazuri, kwa sababu wanategemea kwamba maskini ndio mtaji wa Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana mnaona kipindi cha uchaguzi unakuta mabalozi wa CCM wanazunguka kwenye nyumba za watu, tafikiri wa cha usiku. Wamebeba pati za chumvi, wamebeba shilingi 1000 moja, wamechange 2000 mbili. Wakikuangalia sura yako, wakigonga mlango, wanajua hii bei ya shilingi 1000, wanakupa 1000. Wakigonga wakikuta una sura yako sio iko namna gani, wanakupa 2000, na wengine wanapewa paketi ya chumvi. Hizi ni laana kubwa. Yaani nyinyi wananchi wa Mlowo, wewe na mke wako mnatumia chumvi miaka 5, mnanunua na pesa zenu, alafu anakuja kipindi cha uchaguzi anakupa chumvi ya 500 na wewe unapokea, unaambia sawa na shukuru. Kesho unaenda kupiga hapo kuru, unamchagua kiongozi feki wa Chama cha Mapinduzi. Umelaaniwa wewe. Lakini mmeona wafanyabiashara, nachotaka kuambia kwamba serikali ya CCM ni serikali ya hovyo, haijawahi kutokea. Serikali zingine kazi yake ni kuhakikisha kwamba mitaji ya wafanyabiashara inakuwa. Kama mtu ana mtaji mdogo, serikali inamsaidia, inaweka kodi kidogo ili huyu mfanyabiashara mdogo aweze kuwa na mtaji mkubwa, ikiwezekana awe na kiwanda ili aweze kuajiri wafanyakazi. Kwa hiyo nchi zingine tunazosikia kwamba ajira zipo, sio kwamba serikali inaajiri, lakini serikali inayotengeneza wafanyabiashara wanakuwa na mitaji mikubwa, wanaanza kutoa ajira kwa wananchi. Lakini serikali ya CCM mnayoiona yenyewe, mtakiwa na fedha anakuwa ni adui. Kila siku watu wa TRA wanashinda mlangoni. Na sasa hivi Watanzania wengi wanawachukia TRA, wakiona wanazunguka wanachukia TRA. Msiwachukie TRA ndugu zangu, wanaosababisha matatizo haya yote ni serikali ya CCM, ndio wanaosababisha matatizo haya. Nataka niwape mfano mmoja. Wamekwenda kutoa malengo kwenye mkoa wa Songwe. Kwa mfano, wanasema mkoa wa Songwe wanahitaji bilioni 6. Hiyo kati ya bilioni 6 wanahitaji bilioni 5 kutoka Tunduma, Mlowo wanahitaji bilioni 1. Hivi Mlowo kuna duka za kufikisha bilioni 1 hapa? Kama sio kwenda kuwa biashara za wananchi. Na ndio maana tunasema chaneni na serikali ya CCM. Na niwaambieni wafanyabiashara, siku zote tulikuwa tunawaambia, mnasema Chadema wanazungumza juani, wana njaa, lakini ukweli tulikuwa tunapigana na tunazungumza kwa ajili yenu. Lazima tuungane tuhakikishe kwamba tunakuwa pamoja kuiondoa serikali ya CCM. Kwa hiyo naombeni tushikamane ndugu zangu, ili kuhakikisha kwamba serikali ya CCM inaondoka madarakani. Sisi hapa OCS tumekuja hapa, uko sahihi kabisa. Chadema ndio wanaozungumzia wafanyakazi katika nchi hii. Wewe ukistaafu hapa, fedha yako anasema CCM huwezi kuitunza fedha na kutumia fedha. Kwa hiyo wanakupa fedha kidogo, fedha nyingine wanakutunzia. Sisi Chadema tukichukua nchi, tunaamini mtumishi yoyote wa umma ambaye ameitumikia nchi hii, tunaamini mtumishi huyu ana akili timamu, haki yake akishamaliza muda wake, pensheni yake, tunamkabidhi fedha zake ili maisha yake yakanyoke, aweze kuzeeka vizuri na kuhakikisha kwamba anakwenda kuishi katika maisha mazuri. Ndicho tunachokihitaji hicho, si ndio jamani? Kwa hiyo tunamzungumzia mfanyabiashara, tunamzungumzia mkulima, na ndio maana tumesema wafanyabiashara, endeleeni kugoma, gomeni, achaneni na kina Majaliwa. Wanatumwa wanakuwa wanafiki kwenye mikutano, mnakaa nao, wakiondoka hawatekelezi yale yanayohitajika.
Tunataka mgome ili nchi hii iweze kunyoka, na tumeshawaambia unganeni na Chadema, tunakwenda kuchukua taifa hili ili kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu aweze kunufaika na aweze kunufaika na rasilimali za nchi hii. Sawa jamani? Kwa lazima tuhakikishe kwamba tunapambana kufa na kupona.